Tunafahamu kwamba Roma yuko nchini Marekani kwa ajili ya mishemishe zake, japo wengi tunajua kwamba ni ishu za muziki, lakini hatuwezi jua zaidi na zaidi ana ishu gani ambazo anafanya nchini Marekani, kwa sababu ni karibia miezi 6 sasa hivi yuko huko, na si tunajua ni ishu za muziki, labda pengine yuko na biashara nyingine ambazo anafanya, inawezekana, hatuwezi kujua. Sasa leo kupitia Instagram yake ameposti picha ambayo imezua maswali sana. Of course ameposti picha yuko na hisi ni wasanii. Of course mimi binafsi siwafahamu wengine, nimemtambua mmoja tu anaitwa T.I, na Roma yuko pembeni ya picha hiyo, wako wanne of course. Kwa hivyo kupiga picha tu na T.I., moja kati ya marapa wakongwe sana na wakubwa nchini Marekani, imetafsiriwa kama jamaa ameedit picha, yani sio picha sahihi, yani amejipachika tu yeye. Wengi wana appreciate kwamba inawezekana Roma anapiga hatua nzuri sana kwenye muziki wake, haijulikani. Wengi wanahisi labda ni collab inakuja, bado haijulikani. Sasa Roma kwenye picha yuko yeye, wako watu wengine wawili akiwemo wa kike mmoja pamoja na mwingine msanii huyo ambaye mimi binafsi nimemgundua anaitwa T.I. Mwarabana. Sasa kwenye picha hiyo amewatagi Madi Ali, Billnass, Ray Jones, Askofu TZA pamoja na Fid Q amewatagi. Sasa sijajua maana yake ya kuwatagi ni kitu gani, lakini hajaandika caption yoyote zaidi ya hizo tagi ambazo ziko hapo. Na kwenye comment pale Fid Q ambaye mmoja kati ya watu waliotagiwa amecomment, amesema kwamba si picha mbaya hii, yani amechukulia kama usimpo fulani hivi. Roma ka reply pale da bana, wamecomment watu wengi sana, wengi wameonyesha kutoamini kile ambacho amepost, yani picha hiyo labda pengine ametengeneza sio halisi. Sasa wewe unavyoona, sijui unaiona kwa jicho gani, kama ni picha halisi ama ni picha ya kutengeneza. Sasa nikujuze tu kwamba T.I. ambaye anaonekana kwenye picha hiyo na Roma pia ni moja kati ya wasanii wakubwa sana sana duniani kutoka nchini Marekani. T.I. ameshawahi kutoa wimbo unaitwa Live Your Life, amemshirikisha Rihanna, ameshawahi kutoa wimbo kama huo. Hii ilikuwa ni mwaka 2008. Unaona jinsi gani T.I. amekuwa ni msanii mkubwa sana, kupiga picha na Roma pia. Kwa hivyo ni msanii mmoja kati ya wasanii wakubwa. 2014 ameshawahi kutoa wimbo unaitwa About the Money, amemshirikisha Young Thug. Hakuna asiyemjua Young Thug of course. Kwa hivyo ni msanii mkubwa sana pia aliyefanya naye collab. Alafu akaja kutoa wimbo mwingine unaitwa No Medicine, I mean No Media Co. Huu ametoa mwaka 2014, amemshirikisha Iggy Azalea. Of course nani asiyemjua mwanadada Iggy Azalea, moja kati ya wanadada wanaofanya vizuri sana sana kwenye game ya muziki. Alafu akaja kutoa wimbo mwingine unaitwa That Is All She Wrote, amemshirikisha Eminem. Who don't know Eminem? Moja kati ya wasanii ambao wana rap sana mzee, wanameza maneno. Huwezi amini kama anatoa maneno mengi kwa muda mchache kwenye beat, yani ni kama amemeza maneno hivi Eminem. Kwa hivyo ameshawahi kufanya ngoma na T.I. Kwa hivyo ukimtazama T.I. ni mwanamuziki ambaye amefanya ngoma na wasanii wengi wakubwa kutoka nchi ya Marekani. Rihanna kafanya naye, Young Thug kafanya naye, Eminem kafanya naye, wengine wengi amefanya nao, Chris Brown amefanya naye. Kwa hivyo kupiga picha na Roma, kama kuna collab pia inawezekana ikawa ni collab ya heshima, na tunajua hip hop nje haitoki, ikitoka inachungulia tu mlangoni inarudi ndani. Tunajua hata collab za hip hop nje zimekuwa ni ndogo, tuzo za hip hop nje ndo hakuna kabisa. Kwa hivyo hii inawezekana ni hatua nzuri sana kwa Roma kwa ajili ya kufungua milango ya hip hop kutoka Tanzania ielekee nje.